Mama wakacheka vile tunavyolia, wakacheka vile tulivyokwama. Sikiliza, tulikuwa tukwami, tulikuwa tunakusanya nguvu kwa sababu tunaiamini mamlaka tuliyoichagua, tunaiamini mamlaka tuliyoipokea, tunaiamini mamlaka tunayoishi ndani yake. Kwa jina la Yesu aliye hai, usifurahi adui yangu, niangukapo sijaanguka, niangukapo sijaanguka, niangukapo sijainuka, sijaanguka. Nikiinuka maajabu ni lazima yatokee, nami ninatangaza maajabu yatokee kwako, maajabu kwenye biashara, maajabu kwenye kazi yako, by fire. Haleluya, haleluya. Ni nani aliyecheka anguko lako? Nasema wewe haukuanguka, wewe haukuanguka. Adui zako waliona kama umeanguka, lakini haujaanguka. Mwana wa Mungu huwa haanguki, kwa jina la Yesu aliye hai. Ni nini kinachotubeba? Kinachotubeba ni ile mamlaka, na ndio maana shetani mwenyewe alielewa, akamfuata Yesu akiwa kwenye mnara wa lile hekalu. Biblia atuambia akamwambia, jitupe, maana imeandikwa, Bwana atakuagizia malaika. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu wana wa Mungu huwa hawaanguki. Ndivyo ninatangazia maisha yako, ninaitangazia biashara yako. Mwanangu uliyekata tamaa kwamba umeanguka, leo nimetangaza matumaini mapya. Wewe haujaanguka, haujaanguka. Shetani anaelewa haujaanguka, wachawi wanaelewa haujaanguka, maana imeandikwa atakuagizia malaika. Haleluya. Wewe ndio unaweza ona kama kwamba umeanguka, lakini ulimwengu wa roho unajua haujaanguka. Ule mtaji wako ulioanguka, ulioonekana kama umepungua, leo nimekuja nikutangazia hujaanguka. Wewe uliyefukuzwa kazi, nasema kwa jina la Bwana aliye hai, ni wakati wa kuhamishwa kitengo, lakini kazi haujafukuzwa, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe unaoonekana duka lako limefilisika, ni wakati wa kupandishwa tena, sio wakati wa kukaa kwenye maduka ya mafisa. Wewe ni wakati wa kufanya biashara za kimataifa. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai, majira mapya kwa jina la Yesu, kwa sababu iko mamlaka iliyo na uwezo wa kutuhamisha. Pokea hiyo mamlaka na wewe ukahame sawa sawa na mamlaka inavyotaka, kwa jina la Yesu aliye hai. Nani anaweza sema amen?